Katika taarifa ambazo zinazidi kutoa funzo kwa siku za hivi karibuni ni kuhusiana na taarifa ya mkazi wa kitongoji cha Idodi Isimani mkoani Iringa, Suleiman Gwabuga mwenye umri wa miaka 78 amehukumiwa kifungo cha maisha mara mbili na kutakiwa kulipa fidia ya shilingi milioni 30 na faini ya shilingi milioni 5 pamoja na adhabu ya viboko 11 baada ya kukutwa na makosa matatu. Suleiman ameshtakiwa kwa makosa ya kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 11 aliyekuwa akisoma darasa la 5 na kosa la pili ni kumwambukiza ukimwi kwa makusudi, kisha kosa la tatu kujaribu kumbaka. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Said Ali Mkasiwa amesema mtuhumiwa amekutwa na hatia ya kumbaka bila kuacha shaka kwamba alimbaka mtoto wa miaka 11 na kumwambukiza ukimwi kwa makusudi, huku akijua kuwa yeye ni mwathirika na anatumia dawa za ARVs. Aidha, inaelezwa mahakamani hapo kuwa Suleiman ambaye ni maarufu kwa jina la Msabato alikuwa akiishi katika kitongoji hicho jirani na familia ya mtoto huyo, ambapo mara kadhaa alikuwa akihubiri Injili. Katika vielelezo vilivyopelekwa mahakamani hapo vilionyesha kuwa mtuhumiwa Suleiman aligunduliwa kuwa na virusi vya ukimwi tangu mwaka 2016 katika kituo cha afya cha Mahuninga na kuanza kutumia dawa za kufubaza virusi hivyo. Lakini pia inaelezwa kwamba baada ya Suleiman kufanya tukio hilo alimpa mtoto huyo shilingi 2000 huku akimsisitiza asiseme kwa mtu yeyote.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.